بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال عليه الصلاة والسلام: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Anwani ya muhadhara wetu muda huu inasema halawatul iman, utamu wa imani. Na anwani hii ni kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi sahihi ambayo nimeanza nayo na kufungua nayo majlisi hii. Hadithi hii inazungumzia maisha mazuri ambayo atayaishi mu'min na ladha ya iman ambayo ataipata mu'min kama atayazingatia na kuyaishi haya mambo matatu yaliyotajwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Muhadhara huu unakuja kwa mnasaba wa hali ambazo wengi katika Waislamu wanaziishi wakiwa wanalalamika ugumu wa maisha, dhiki na tabu wanazokumbana nazo, mpaka wengine imefika wakati wanaona kwamba haya maisha ya dunia si maisha ya kuishi tena. Wengine kufikia kujitia vitanzi, wengine kujiua kwa mikono yao, wengine kumeza madawa, ili mradi tu kwa dhana kwamba huko watakapokwenda baada ya kufariki huenda pakawa na unafuu zaidi kuliko hapa ambapo wanaishi hivi sasa. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuelezea siri ya kuishi maisha mazuri ya kiimani, siri ya kuipata ladha ya imani ulionayo. Na wallahi ladha hii aliyoizungumzia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ashaha salafuna salih, walipata ladha hii wale wema waliotangulia. Ndio maana anasema mmoja katika wema waliotangulia, lau ya'lamu almuluku wa abna'u almuluki ma nahnu fihi min ladha lajaladuna 'alayha bisuyuf, lau wafalme wangelitambua na lau watoto wa wafalme wangelitambua ladha ambayo tunaipata, basi wengetupiga hata kwa mapanga ili watupokonye ladha hiyo. Ni ladha gani hiyo? Tutakuja kuona kwa mujibu wa mazungumzo yanavyoendelea. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatufundisha mambo matatu ya kuzingatia ili tupate ladhatul iman, halawatul iman, ta'mal iman. Qala alayhi salatu wassalam, thalathun man kunna fihi, mambo matatu yoyote ambaye atakuwa nayo haya mambo matatu, wajada bihinna halawatul iman, atapata kwa haya mambo matatu ladha ya iman, utamu wa iman. Na kupata ladha ya iman ndiyo kupata ladha ya maisha. Kupata utamu wa iman ndiyo kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo jambo la kwanza, qala alayhi salatu wassalam, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Mtu huyu anatakiwa ampende Allah na mtumewe Kushinda anavyompenda mwingine yoyote. Mahabbatullah ibada, kumpenda Allah ni ibada. Mahabbatu rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ibada, kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pia ni ibada. Kwa hiyo ili upate ladha ya iman, yatangulize mahaba ya Allah, yatangulize mahaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kushinda mahaba ya mwingine yoyote. Kwa nini hii ni siri ya kupata halawat al-iman? Kwa sababu ladha ya maisha min Allah, as-saada min Allah, maisha mazuri utakayoishi hakuna sehemu nyingine ambayo maisha hayo yanatoka isipokuwa kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo unapomtanguliza Allah azza wa jalla, mala hayataka surura, Allah atayajaza maisha yako furaha. Kwa hiyo katika siri za kuishi maisha mazuri ni utangulize kumpenda Allah, utangulize kumpenda mtume wa Allah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika mambo ambayo yatakusaidia kwanza kumpenda Allah azza wa jalla, maarifatuhu, ni kumjua Allah azza wa jalla, kumjua kwamba yeye ndiye aliyekuumba, kujua kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, kujua kwamba yeye ndiye anayekupa haya maisha, kujua kwamba yeye ndiye anayekuruzuku, kujua kwamba yeye ndiye anayekuepusha na kila aina ya balaa, yeye ndiye anayekulinda, yeye ndiye anayekustiri kwa mabaya unayoyafanya. Ukiyatambua haya utatambua kwamba hakuna yoyote ambaye mahaba yake yanatakiwa yatangulie mahaba ya Allah azza wa jalla. Qala ba'dhu salaf, masakinu ahli dunya kharaju minha wama dhaqu atyaba ma fiha, maskini hawa wakazi wa duniani, tena wale ambao wametoka katika hii dunia kabla ya kuonja vitu vizuri vilivyopo ndani ya hii dunia. Qila lahu wama atyaba ma fiha au wama atyabu ma fiha, ni vitu gani vizuri hivi ambavyo viko duniani? Qala ma'rifatullah, akasema vitu vizuri duniani namba moja ni kumtambua Allah azza wa jalla. Anayemtambua Allah azza wa jalla anaishi maisha ya utulivu. Anayemtambua Allah azza wa jalla anaishi siku zote maisha ya matarajio. Anayemtambua Allah azza wa jalla anaishi maisha ya kuto kukata tamaa. Limadha? Kwenye matatizo anatambua kwamba Allah anamuona na ana uwezo wa kumtatulia matatizo yake. Kwenye tabu anaamini kwamba Allah anamuona na ana uwezo wa kumtolea tabu zake. Majanga yanapomzunguka anamtegemea Allah azza wa jalla, kwa sababu anajua Allah ana uwezo wa kumnusuru. Haya yote yatapatikana pale ambapo utamtambua na kumjua Allah azza wa jalla. Waangalie mitume wa Allah, maisha waliokuwa wanaishi hawakuwa na wasiwasi. Kwa nini? Kwa kuwa wanatambua Allah azza wa jalla yuko pamoja na wao, atawanusuru madamu anaendelea kuinusuru dini ya Allah azza wa jalla. Ya ayuha alladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Muangalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Huu ni mfano wa kumtambua Allah, haki ya kumtambua. Alipokuwa na rafiki yake na mwanafunzi wake na sahaba wake Abu Bakar Siddiq, wa huma fil ghar, walipokuwa ndani ya pango wamejificha, lile tundu la pango, Abu Bakar Siddiq akitazama anaona miguu ya Makuraishi, na hao Makuraishi kilichowaleta hapo ni kwamba wanamtafuta Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Bakar machozi yakamdondoka, akamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana, hawa watu lau mmoja wao atatazama chini ya miguu yake atatuona. Wasiwasi, huruma, anamhurumia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, ya Aba Bakrin ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, ewe Abu Bakar, unadhani kibaya gani kitawakuta watu wawili ambao watatu wao ni Allah azza wa jalla? Maana yake hakuna kibaya ambacho kitatusibu. Limadha? Lianna Allah maana, kwa sababu Allah azza wa jalla yuko pamoja nasi.
Maarifatullah, kumtambua Allah azza wa jalla kuna kupelekea kuyatanguliza mahaba ya Allah azza wa jalla kuliko mwingine yoyote. Mfano wa pili, Nabiyullah Musa. Maarifatullah, Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammi taslim, alipokuwa anasafiri na Banu Israil wanaokimbia mji wa Misri kwa mujibu wa maelekezo ya Allah azza wa jalla, faasri biibadi laila innakum muttabaun, toka na waja wangu usiku, nyinyi mtafuatwa. Firauna akapanga kuwateketeza, kuwaangamiza. Kwa hiyo kabla hapajakucha, anza safari. Faasri biibadi lailan innakum muttabaun. Kweli safari ikaanza, Nabiyullahi Musa akiwa anaongozana na Banu Israil, wakafika mbele, ikawa kuna al-Bahru al-Ahmar na huku nyuma Firauna naye anakuja na jeshi lake. Al-bahru amamahum wal aduwu min waraihim, bahari iko mbele yao, adui yuko nyuma yao. Aina al-mafar, watakimbilia wapi? Qala Allah ta'ala falamma taraa al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Watu walivyoonana, watu wa Musa wakawaona watu wa Firaun, na jeshi la Firaun likawaona wafuasi wa Musa. Qala ashabu Musa, watu wa Musa wakasema kumwambia Musa, inna lamudrakun, tumekwisha sisi. Lakini Musa yaarifu Allah haqqa al-ma'rifa, anamtambua Allah azza wa jalla ukweli wa kumtambua. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Hakuna ambacho kimetokea mpaka sasa, adui anakuja na bahari iko mbele, hakuna sehemu ya kukimbilia. Lakini Nabiyullahi Musa anamtambua Allah azza wa jalla kama alivyosema, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Allah anasema ndani ya Qur'an, hakika sisi tunawanusuru, tunawatetea, tunawaokoa mitume wetu pamoja na wale walioamini katika maisha ya dunia na siku ya Kiyama. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Allah anasema fa auhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim. Tukamletea wahi mtume wetu Musa kwamba hiyo bakora ulionayo piga juu ya bahari. Bahari ikatawanyika ikatengeneza njia. Akatembea Nabiyullah Musa pamoja na watu wake. Allah akamwambia watruki al-bahra rahwa innahum jundun mughraqun, iache hii bahari kama ilivyo, wewe vuka, simama upande wa pili, hawa wanaokuja wataingia na nitawaangamiza. Maarifatullah, kumtambua Allah azza wa jalla haqa al-ma'rifa ni sababu ya kumpenda Allah azza wa jalla kuliko mwingine yoyote. Nini maana ya kumpenda Allah azza wa jalla? Mahabbatullah, kumpenda Allah azza wa jalla, maana yake ni kuitanguliza amri yake kabla ya amri ya yoyote, kukatazika na makatazo yake kabla ya makatazo mengine ya yoyote. Hii ndiyo maana ya kumpenda Allah azza wa jalla. Limadha? Lianna almuhibba liman yuhibbu muti'un, kwa sababu siku zote mtu anakuwa mtiifu kwa yule ambaye anayempenda. Kama unampenda Allah azza wa jalla, maana yake ni kufuata sheria za Allah azza wa jalla, ni kuyafanya yale ambayo Allah anataka uyafanye na kukatazika na yale ambayo Allah azza wa jalla amekutaka ukatazike nayo ama amekutaka usiyafanye. Mahabbatullah, na mapenzi haya ya kumpenda Allah azza wa jalla ni ibada kama tulivyoeleza. Kumpenda Allah azza wa jalla ni ibada. Kwa hiyo ili upate ladha ya imani, umpende Allah azza wa jalla, alafu umpende mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Qur'an katika aya ambayo inaitwa ayatul ikhtibar, ayatul imtihan, aya ya mtihani.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ewe Muhammad, kuambia hawa wanaodai kuwa wanakupenda na kumpenda Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, mkiwa mnampenda kweli Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Kwa hiyo kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam ni katika kumpenda, na kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam ni katika kumpenda Allah azza wa jalla. Kwa hiyo mahaba yako kwa Allah hayawezi kukamilika kama hujampenda mtume wake, na mapenzi yako kwa mtume wake alayhi salatu wasalam hayawezi kuwa sahihi kama hujampenda yule aliyemtuma ambaye ni Allah azza wa jalla. Mahabbatullah, kumpenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maana yake haiachani na kumpenda Allah azza wa jalla, kwa maana kuyatekeleza yale aliyoamrisha alayhi salatu wasalam na kukatazika na yale aliyoyakataza alayhi salatu wassalam, na kumtanguliza yeye katika mahaba kuliko tunavyozipenda nafsi zetu, kuliko tunavyowapenda wazazi wetu, kuliko tunavyompenda mwingine yoyote. Ndio maana Umar ibn al-Khattab alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, shuhudia kwamba mimi nakupenda kuliko kitu chochote isipokuwa nafsi yangu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar ibn al-Khattab, la, bado hayo mahaba hayajakamilika. Kama unanipenda kuliko chochote isipokuwa nafsi yako, bado hujanipenda kama unavyotakiwa kunipenda. Umar akaenda kisha akarudi akamwambia, ya Rasulullah, nakupenda kuliko hata nafsi yangu. Akasema alayhi salatu wassalam, alana ya Umar, hivi sasa Umar, hayo mahaba unayonipenda ndiyo mahaba sahihi. Wa ala hadha yufassar qawluhu ta'ala, an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim. An-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim, nabii ni aula kwa waumini kushinda hata nafsi zao, kwa maana wanamtanguliza, wanampenda, wanamtetea kuliko wanavyozipenda nafsi zao, wanavyozitanguliza nafsi zao, wanavyozitetea nafsi zao, wanavyozilinda nafsi zao. Ndio maana ilikuwa ni ibara iliyozoeleka kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kumwambia Rasulullah, fidaka abi wa ummi, kwa maana tuko tayari kuwatoa fidia baba zetu na mama zetu kwa ajili ya kukutetea wewe. Haya ndiyo mahaba, haya ndiyo mapenzi ya kweli ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na katika kumpenda alayhi salatu wassalam ni kuyafanya yale ambayo ameyaelekeza, yale ambayo ameyafundisha, yale ambayo ameyaamrisha, lakini vile vile kuyaacha yale ambayo ameyakataza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni katika kumpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile katika mahaba ni kuto kukubali Bwana Mtume avunjiwe adabu kwa namna yoyote, iwe ni kwa kusemwa vibaya, iwe ni kwa kutukanwa, iwe ni kwa kudhalilishwa. Usikubali hata siku moja. Kama kweli unampenda Rasulullah alayhi salatu wassalam, huwezi ukakubali Bwana Mtume akatukanwa, huwezi ukakubali Bwana Mtume akadhalilishwa, huwezi ukakubali alayhi salatu wassalam akasemwa vibaya. Na katika kumsema vibaya sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuwasema vibaya watu wa nyumba yake, ni kuwasema vibaya wanafunzi wake ambao ni masahaba zake. Na hii ni sehemu katika dini ya Marafidha. Haikamiliki dini yao isipokuwa kwa kumtusi alayhi salatu wassalam, kupitia kuwatusi watu wa nyumba yake, lakini kupitia kuwatusi wanafunzi wake as-sahabatu radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kwa hiyo haingii akilini hata siku moja wewe udai kwamba unampenda Mtume, alafu marafiki zako ni hawa ambao wanawatukana wake za Mtume, alafu watu wako wa karibu ambao wanawapigia makofi na kuwashangilia hawa ambao wanawatukana masahaba na wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Laisa hadha min mahabbati rasulillahi fi shay.
Hii haiwezi ikawa inaingia katika kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wallahi, hatta alhayawanat tantaqimu liman intaqasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Iliwahi kutokea mbwa mmoja alimng'ata bwana mmoja aliyemtukana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walieleza haya wanachuoni katika vitabu vyao, kalbun yantaqimu li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbwa analipiza kisasi, anamng'ata yule ambaye alimtukana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo katika kumpenda Rasulullah ni kutokubali adhalilishwe, ni kutokubali atukanwe, ni kutokubali asemwe vibaya. Kwa hiyo haya yanapotokea, kwa uwezo wako, kwa namna yoyote ambayo utaweza, ni lazima uthibitishe kwamba hichi kilichofanywa sio sahihi, na utafuata ule utaratibu wa kuzuia munkar. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, ikiwa unaweza kutumia mkono tumia. Fa in lam yastati' fa bilisani, ikiwa hutoweza kwa mkono basi tumia ulimi wako, sema. Fa in lam yastati' fa biqalbi, ikiwa hutoweza kusema basi chukia kile kitu. Wale wanamtukana Mtume huwezi kuzuia kwa mkono, huwezi kukataza kwa kuzungumza, basi chukia katika moyo wako. Na katika ishara za kuchukia ni kuto kumtia moyoni yule ambaye anamkosea Mtume, ni kutokuwa karibu na yule ambaye anamsema Mtume, lakini kutohudhuria katika vikao ambavyo anatukanwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni katika kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kwa nini tusimpende Rasulullah alayhi salatu wassalam, ili hali kumpenda kwake ni dini, lakini ili hali kumpenda ni sababu ya kuwa pamoja naye fil janna. Jaa arabiyun ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mbedui alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume wa Allah, kiyama kitasimama muda gani? Bwana Mtume akamuuliza, wa madha a'adatta laha, ni kitu gani wewe umekiandaa kwa ajili ya hicho kiyama mpaka unakiulizia? Akamwambia, laisa shay ghaira anni uhibbu Allah wa rasulahu, hakuna chochote nilichojiandaa isipokuwa tu kikubwa, mimi nampenda Allah, nampenda mtume wa Allah, ndio kikubwa nilicho nacho, ndio ibada kubwa nilionayo, mahabbatullahi wa mahabbatu rasulillah, kumpenda Allah na kumpenda mtume wake. Faqala alayhi salatu wassalam, anta ma'a man ahbabt, na kubashiria kwamba wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda. Wapi? Fil janna. Qala Anas ibn Malik, Anas ibn Malik anasema, mpokeaji wa hii hadithi, hakuna kitu kilichotufurahisha siku hiyo kama maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anta ma'a man ahbabta. Kisha akasema, shuhudieni kwamba nampenda mtume wa Allah, nampenda Abu Bakar Siddiq, nampenda Umar ibn al-Khattab, na nataraji kwa kuwapenda hawa Allah atanifufua na ataniweka pamoja na wao yaum al-qiyama. Mahabbatullahi wa mahabbatu rasulillah, kumpenda Allah na kumpenda mtume wa Allah kuna kufanya uwe tayari kuwa mbali na yule unayempenda, kuna kufanya uwe tayari kuwa mbali na kile unachokipenda. Mahabbatullahi wa rasuluhu inakufanya uwe mbali na kile ambacho nafsi yako inatamani, madamu tu Allah hapendi na mtume alayhi salatu wassalam amekataza. Qala Allah tabaraka wa taala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, huwezi kukuta hata siku moja watu ambao wana sifa za kumwamini Allah na mtumewe, kisha wanawapenda wale wanaowapiga vita Allah na mtumewe. Hii si sifa ya waumini.
Walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum, hata kama hawa ambao wanampiga vita Allah na mtume ni baba zao, watoto wao, ndugu zao au jamaa zao wa karibu. Hii aya katika tafsiri walizofasiri wanachuoni ni kueleza kwamba wapo baadhi ya masahaba waliowaua baba zao katika vita, wengine waliowaua ndugu zao, wengine waliowaua watu wao wa karibu. Kwa nini? Kwa sababu walitanguliza mahaba ya Allah na mahaba ya mtume wa Allah, wakawapenda wakawaua wale ambao ni wakaribu wao. Kwa nini? Kwa sababu tu wanapingana na hichi ambacho Allah anakitaka, wanapingana na hiki ambacho Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekielekeza na kukiamrisha. Inawezekana kweli kwa mwanamume labda kuna mwanamke kampenda na yuko tayari hata kumuoa, lakini labda sheria hairuhusu. Kwa nini? Wewe ni Muislamu, huyu ni kafiri. Kwa hiyo mahabbatullah maana yake ni kuangalia sheria ya Allah, kuacha hichi ambacho nafsi yako inapenda, nafsi yako inatamani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ili upate ladha ya iman anatakiwa Allah na mtumewe uwapende zaidi kuliko unavyopenda kitu kingine chochote. Masahaba walimuhami, walimtetea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na kwa nafsi zao. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanampenda, kwa sababu walikuwa wanautambua msingi huu wa kumpenda Allah azza wa jalla na kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo la pili akasema alayhi salatu wassalam, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ili upate ladha ya imani unatakiwa umpende mtu na usimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Nini maana ya kupenda kwa ajili ya Allah? Kupenda kwa ajili ya Allah ni kumpenda yule ambaye anapendwa na Allah, naye anayependwa na Allah ni yule anayemtii, anayemwogopa, anayemwabudu Allah azza wa jalla. Kwa hiyo unatakiwa umpende yule ambaye ni kipenzi cha Allah na umchukie yule ambaye ni adui wa Allah, walau kana aqraba nnasi ilaik, hata kama ni mtu wa karibu sana kinasaba, hata kama ni mtu wa karibu sana kifamilia, lakini madamu ni adui wa Allah unatakiwa umchukie. Na yule ambaye ni kipenzi wa Allah, ni walii wa Allah, unatakiwa umpende. Ukiishi hivi utapata ladha ya imani, ukiishi hivi utapata ladha alhaya, utapata ladha ya maisha. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Qala alayhi salatu wassalam, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala aliman. Yoyote ambaye atapenda kwa ajili ya Allah, atachukia kwa ajili ya Allah, atatoa kwa ajili ya Allah, atazuia kwa ajili ya Allah, huyu imani yake itakuwa imekamilika. Qala alayhi salatu wassalam, al-arwahu junudun mujannada fama ta'arafa minha talaf wama tanakara minha ikhtalaf. Roho ni kama vile jeshi lililokusanywa, na jeshi hili limegawanyika sehemu mbili. Fama taarafa minha italaf, zile roho ambazo zitajuana, zitawiana, zitakaa pamoja. Wama tanakara minha ikhtalaf, na zile nyoyo ambazo hazitowiana, zitatofautiana, lazima zitakaa tofauti tofauti. Nini maana ya haya maneno? Maana yake ni kwamba mcha Mungu siku zote anatakiwa ampende mcha Mungu mwenzake. Mu'min anatakiwa ampende mu'min mwenzake, sababu hizi ndio roho ambazo zinafanana.
Na haya mapenzi ndiyo mapenzi kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Sawaan watatofautiana miji, watatofautiana nchi, watatofautiana kabila, watatofautiana lugha, lakini madamu kuna kitu kinawakusanya, al-imanu billah, hawa wataendelea kupendana. Fama taarafa minha talaf, zile nyoyo zitakazojuana zitakaa pamoja kwa ajili ya Allah azza wa jalla, lakini zile ambazo zitakhtalifiana basi haziwezi kukaa pamoja hata siku moja. Na katika ibada vile vile ni kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Na huu msingi ni katika misingi muhimu kwenye aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, alhubbu lillah walbughdhu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Unampenda aliye na iman biqadri imani, na unampenda anayefanya makosa biqadri maasiyatihi. Ndio maana wanasema ahlul ilm, annasu fil wala'i wal bara'i thalatha, watu katika kupenda na kuchukia wamegawanyika makundi matatu. Man nuhibbuhum hubban mutlaqa, wale ambao tunawapenda mapenzi ya jumla, hawa ni waumini waliokamilika katika imani yao. Kundi la pili ni wale ambao tunawachukia moja kwa moja, hawa ni makafiri. Kundi la tatu tunawachukia kiasi na tunawapenda kiasi, hawa ni wale ambao wana mema wanayoyafanya na wana mabaya wanayoyafanya. Kwa hiyo tunawapenda kwa mujibu wa kheri walionayo na tunawachukia kwa kiasi ya shari walionayo. Lakini katika mlango huu wingi kati yetu wamechanganya. Si jambo la ajabu leo kumuona Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake kushinda anavyomchukia yule ambaye si Muislamu. Limadha? Laalla dhahara fihi mukhalafatun wahida, huenda kwa sababu kwa huyu Muislamu kumedhihiri mukhalafa mmoja tu, ameteleza sehemu moja, akamchukia moja kwa moja. Fi hinin annahu yuhibbu alkafira hubban mutlaqa, wakati ambao huyu ambaye anamchukia Muislamu moja kwa moja, ambaye alitakiwa amchukie kwa mujibu wa kosa lake, utamkuta anampenda asiyekuwa Muislamu mapenzi ya moja kwa moja. Hivi hawamo tena wanaodai kuwa ni wanasunna. Mnapokutana nao hata salamu hawawapi, wanawainulia midomo, wanawalamba visogo. Ukimuuliza kwa nini, ya akhi, ana lastu musliman, mimi sio Muislamu, akwambia wewe Muislamu. Shida yangu nini? Shida yako moja tu. Ni ipi? Ni hii. Je, shida hii ni sababu ya sisi kunyimana salamu? Ni sababu ya sisi kulambana visogo? Ni sababu ya sisi kusemana? Lakini huyu huyu ambaye anapokutana na wewe anakuwa na sura ngumu, anapokutana na yule ambaye hana hata chembe ya imani, yabushu fi wajhi, anatabasamu mbele yake, anamdhihirishia tabasamu lake, anamchekea. Kwa nini? Huu si Uislamu. Na wala hapa hamna alwala walbaradi mujibi sharia. Hapa hakuna kupendana na kuchukiana kwa ajili ya Allah, bali huku ni kupendana na kuchukiana kwa ajili ya mambo mengine. Inawezekana ikawa ni maslahi ya kidunia au ni maslahi binafsi. Kama kweli unapenda kwa ajili ya Allah, penda kama alivyoelekeza Allah. Kama unachukia kwa ajili ya Allah, chukia kama alivyoelekeza Allah azza wa jalla. Qala subhanahu wa ta'ala, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu, ma hiya sifatuhum? Ashidda'u, ashidda, aywa, ruhama'u bainahum, ashidda'u 'ala al-kuffar, ni wakali sana kwa makafiri. Ruhama'u bainahum, lakini wao kwa wao wanahurumiana. Ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin.
Hii ndio sifa ya waumini, adhillatin ala almu'minin, ni wapole wanapokuwa na waumini wenzao. Aizzatin ala alkafirin, ni wakali pale wanapokuwa na makafiri. Lakini leo tumebadilika, sisi ni adhillatin ala alkafirin, aizzatin ala almu'minin, tena kwa maksudi. Tunapokuwa na waumini wenzetu ni wakali, lakini tunapokuwa na wale ambao si waumini ni kawaida tu. Kwa hiyo alwala walbara ni msingi adhimu, lakini uendewe kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hunaka sahabiyun ismuhu Abdullah almulaqabu bilhimar. Kuna sahaba anaitwa Abdullah, aka yake ni Alhimar. Alhimar manake punda. Huyu ni sahaba katika masahaba. Huyu bwana alikuwa na tatizo moja, alikuwa mlevi. Ni sahaba huyo, lakini pombe ilimshinda. Aliletwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam zaidi ya mara moja akiwa amelewa na akasimamishiwa had. Siku hiyo ameletwa, masahaba wako pale, wakamuona yule bwana. Kuna mmoja akasema, la'anahu Allah ma akthara ma yuta bihi ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, Allah amlani huyu mtu, mara nyingi sana analetwa kwa mtume akiwa amelewa. Allah amlani, mara nyingi analetwa kwa mtume akiwa amelewa. Faqala alayhi salatu wassalam, la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, usimlani huyu mtu, anampenda Allah na anampenda mtume wa Allah. Kwa nini? Hapa tunajifunza kwamba huyu mtu kweli anakosa la ulevi, lakini huu ulevi umemtoa katika dini? Hapana, kwa sababu hakunywa akiwa anaitakidi kwamba kulewa ni halali. Alikuwa anaamini kwamba hii ni dhambi, taban kabira min kabairi dhunub, lakini halimkufurishi mtu madamu hajalihalalisha. Kwa hiyo huyu atachukiwa kwa mujibu wa hili kosa analolifanya, lakini atapendwa kwa mengine mazuri aliyonayo. Ndio maana Bwana Mtume akakataza asilaaniwe, kwa sababu kumlani mtu ni kumweka mbali na rahma ya Allah. La tal'anhu, usimlani, pamoja na kuwa na mabaya, lakini anayo mengine mazuri. Fa innahu yuhibbu Allah wa rasula, huyu anampenda Allah na anampenda mtume wa Allah. Mlevi analewa huyu, lakini Bwana Mtume anawafundisha uadilifu masahaba. Hili baya analo, lakini kuna mengine mazuri pia anayo. Kwa hiyo kama mnamchukia, mchukieni kwa hili baya alionalo, msimchukie moja kwa moja mpaka mkamtoa katika dini. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na mtu ampende atakayempenda, lakini asimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah. Ukiuzingatia huu msingi utaishi maisha ya amani, sababu mizani yako itakuwa ni moja ambayo ni mizani ya haki. Hutowapenda watu kwa vipato vyao, hutowapenda watu kwa maisha yao, hutowapenda watu labda kwa maslahi unayotarajia kutoka kwao, bali mizani itakuwa ni moja tu, anacho hana, madamu ni mcha Mungu, huyu ndiye kipenzi changu. Wa mbali wa karibu, madamu anamwogopa Allah, madamu ni walii wa Allah, almu'min attaqi, huu ndiye ambaye anatakiwa nimpende. Ukiishi hivi utaishi kwa amani, utaishi burudani, utaishi raha mustarehe. Na miongoni mwa sababu zitakazotuweka karibu na kuipata radhi ya Allah azza wa jalla ni kuuhuisha huu msingi, kwa maana kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana pia kwa ajili ya Allah. Qala alayhi salatu wassalam, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba Allah ataweka chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Akataja miongoni mwa hao rajulani tahabba fillah, watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah, sio kwa maslahi ya kidunia.
Watu ambao wamependana kwa ajili ya Allah azza wa jal. Ndio maana imekuja katika hadithi kwamba kuna bwana mmoja alifunga safari kwenda kijiji cha jirani kwa ajili ya kumsalimia nduguye. Fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malaka, Allah akamwekea huyu bwana njiani, akamwekea malaika katika sura ya binadamu. Amekutana naye akamsalimia, vipi hali, salama, kwema, unaenda wapi bwana? Akamwambia naenda kijiji cha jirani, kuna ndugu yangu naenda kumjulia hali. Je, kuna chochote unakitarajia kutoka kwake? Kuna maslahi fulani anakupeleka? Akamwambia hakuna kitu kama hicho. Kinachonipeleka kwenda kumjulia hali huyu ndugu yangu ni kwamba nampenda kwa ajili ya Allah. Haya mahaba yamenifanya nifunge safari mguu mosi mguu pili nikamtembelee ndugu yangu. Bwana Mtume Muhammad alayhi, yani huyu bwana huyu malaika kama anavyoeleza Rasulullah alayhi salatu wassalam, akamwambia kwamba mimi ni mjumbe wa Allah kuja kwako nikueleze kwamba Allah anakupenda kama ulivyompenda huyu nduguyo kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kumbe kupendana kwa ajili ya Allah ni sababu ya kupata mahaba ya Allah azza wa jalla, ni sababu ya kupendwa na Allah azza wa jalla. Ikiwa hivi ndivyo inavyotakiwa, basi Allah anatutahadharisha kuwaweka karibu wale ambao hawana sifa za kuwa karibu nasi. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, enyi mlioamini msiwafanye maadui zangu na maadui zenu nyinyi kuwa ndio vipenzi wenu. Maadui wa Allah ni kina nani? Ni wale ambao si Waislamu. Maadui wetu sisi ni kina nani? Vile vile ni wale ambao si Waislamu. Na Allah anatueleza mfano wa kuigwa ndani ya Qur'an katika habari za Nabiiullah Ibrahim. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, hakika mna kiigizo chema kwa Ibrahim na wale waliokuwa pamoja na Ibrahim walipowaambia watu wao inna buraa'u minkum, hakika sisi tumejitenga na nyinyi, hatuna ukaribu na nyinyi. Kwa nini? Lakum dinukum walana din, nyinyi mna dini tofauti na sisi tuna dini tofauti, kwa hiyo tunawachukia kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Na ili upate halawat aliman ni umpende yule ambaye unampenda, lakini humpendi isipokuwa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Na katika tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, unapompenda mwenzako kwa ajili ya Allah, mwambie kwamba unampenda. Siku moja Bwana Mtume alikaa na mtu mmoja, akapita mtu mwingine kwa mbali. Huyu bwana aliyekaa na Rasulullah alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, inni uhibbu fulanan, mimi nampenda fulani, yule mtu anayepita nampenda. Bwana Mtume akamwambia, unamwambia kwamba unampenda? Akasema la, sijamwambia. Bwana Mtume akamwambia, mwambie kwamba unampenda. Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wako baadhi ya masahaba ambao aliwaeleza wazi kwamba anawapenda. Ya Muadh, inni la uhibbuk, e Muadh, mimi nakupenda. Usiache kila mwisho wa sala kusema 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo katika sunna tulizofundishwa, utakapompenda uliyempenda kwa ajili ya Allah, mueleze kwamba unampenda. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Qur'an, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale waliomwamini Allah na kutenda mema, Allah atawawekea mahaba, Allah atawawekea mapenzi. Maana yake ni kwamba siku zote mtu wa kheri anampenda mtu wa kheri, na mtu wa kheri anapendwa na watu wa kheri. Hivi ndivyo ilivyo sunna ya Allah azza wa jalla. Sasa wewe ukijiona ni wa kheri lakini unampenda asiyekuwa wa kheri, Wewe bado hujakaa sawa, una matatizo. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale waliotenda matendo mema baada ya kumwamini Allah azza wa jalla, Allah atawawekea mahaba katika nyoyo za waumini wenzao. Bimaana waumini watakuwa wanapendana wao kwa wao, kwa sababu wana sifa ya iman na wana sifa ya kutenda matendo mema. Mara nyingine unaweza ukampenda mtu wala humjui. Inawezekana tu umesikia sauti yake, umeusikia muhadhara wake, moyo wako ukampenda. Kwa nini? Kwa sababu mpaka umeyasikia haya mawaidha, umesikia huu muhadhara, hii ni ishara tosha kwamba huyu atakuwa ni mtu mwema. Ukajikuta unampenda hata bila ya kumtambua mara nyingine. Hii ndiyo siri iliyomo ndani ya aya hii, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Unapompenda mwenzako kwa ajili ya Allah, Allah naye anakupenda. Unapopendwa na Allah, Jibril naye anakupenda. Unapopendwa na Jibril, malaika nao wanakupenda. Unapopendwa na malaika, Allah anakuwekea kabul katika hii ardhi. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Qala alayhi salatu wassalam, inna Allaha idha habba 'abdan nada Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulanan fahibbah. Allah anapompenda mja wake anamuita Jibril, ewe Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Jibril anampenda yule mtu. Sasa ukipendwa wewe na Jibril, hata uchukiwe na nani katika hii dunia, utapungukiwa nini kama Jibril anakupenda? Kisha Jibril yunadi fil malaika, kisha Jibril anawatangazia malaika kwamba enyi malaika, Allah azza wa jalla anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Malaika na wao wanampenda yule mtu. Qala alayhi salatu wassalam, thumma yudau lahu alqabul fil ard, kisha Allah anamwekea kukubaliwa katika hii ardhi. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Kwa katika misingi ya kupata halawat al-iman, ladhat al-iman, ta'am al-iman, ni umpende yule ambaye unampenda, lakini usimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Watu kweli tunapendana, lakini mara nyingi hupendana kwa ajili ya maslahi binafsi. Nampenda fulani kwa sababu nahisi ninapotokewa na tatizo anaweza kulisaidia. Nampenda fulani labda kwake nitapata maslahi fulani. Nampenda fulani kwa kuwa natarajia kwake kuna jambo fulani nitalipata. Ikiwa unampenda unayempenda kwa ajili ya malengo haya au mfano wake, hayo mahaba yako si kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kwa sababu mahaba kwa ajili ya Allah azza wa jalla hayaangalii kile ambacho mtu anakimiliki, hayaangalii kile ambacho mtu anacho, hayaangalii cheo cha mtu, hayaangalii heshima ya mtu, hayaangalii hadhi ya mtu, bali anaangalia imani ya mtu. Na katika vitu ambavyo alivisisitiza na kuvihamasisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni masala ya kupendana kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Misingi hii aliijenga kabla alhijra na misingi hii pia aliijenga baada alhijra. Walaitana naishu fi hadha zaman kama dallana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Na wallahi lau watu wataishi zama hizi kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tutaishi kwa amani sana, tutaishi kwa raha sana. Leo tutaishi kwa kupendana kwa ajili ya Allah. Hakuna Muislamu ambaye atalia tabu akose mwenzake wa kumsaidia, hata kwa dua, hata kwa nasaha, hata kwa maneno mazuri. Lakini leo inawezekana Muislamu mwenzako ana matatizo, wewe baada hata ya kumwombea ukawa unafurahia yale matatizo alionayo. Yako wapi mapenzi kwa ajili ya Allah? Yako wapi mahaba kwa ajili ya Allah azza wa jalla? Hayapo. Bwana Mtume katika mji wa Makka salawatullahi wasalamuhu alayhi aliwafanya masahaba waishi wakijihisi kuwa wao ni kitu kimoja, waliokusanywa chini ya bendera moja ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
Akawafanya wakaweza kukaa pamoja Abu Bakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Hawa wakaweza kukaa pamoja na Bilal al-Habashi na Salman al-Farisi na Suhaib ar-Rumi pamoja na masahaba wengine, jambo ambalo lilikuwa muhali kabla ya Uislamu, lakini baada ya Uislamu pakawa na mapenzi baina ya wale ambao wanakusanywa na imani moja ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Qala Allah tabaraka wa taala, wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma alafta baina qulubihim walakinna Allah alafa bainahum. Allah amewaweka pamoja hawa watu ambao ilikuwa ni muhali mno kukaa pamoja. Kilichowakusanya ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fahabba ba'dhum ba'dan lillah wa fillah. Kwa hiyo wakawa wanapendana wao kwa wao kwa ajili ya Allah. Lakini kubwa zaidi lilikuwa ni baada ya hijra, baada ya Bwana Mtume kuhamia Madina, palikuwa na makabila ya Ausi na Khazraj ambao walikuwa hawaishi kupigana. Vita baina yao ilikuwa ni jambo lililozoeleka, lakini bifadli alislam hawa watu wakawa wanaishi kwa mahaba yaliyopitiliza. Na bifadli alislam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam akawaweka pamoja watu wa Makka na watu wa Madina, wakawa wanapendana kushinda ndugu wa tumbo moja wanavyopendana. Mnakumbuka udugu aliofanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa watu wa Makka na Madina, mpaka ilifikia mwenye mali anamwambia mwenzake, nitakuachia nusu ya mali yangu. Huyu ni ndugu yake kwa ajili ya Allah. Mwenye wake wawili anamwambia mwenzake, nitamuacha mmoja, akimaliza eda yake utamuoa. Mahaba ambayo hayajawahi kutokea. Na ndivyo inavyokuwa siku zote kama watu watapendana kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Na hakuna udugu wenye thamani inda Allah kushinda huu udugu kwa ajili ya Allah. Hakuna mapenzi yenye thamani mbele ya Allah kushinda ya wale ambao wamependana kwa ajili ya Allah azza wa jalla fi hadhihi dunya. Qala Allah tabaraka wa taala, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Siku ya Kiyama wale wote waliokuwa marafiki wanapendana watakuwa maadui isipokuwa wacha Mungu. Kina nani wacha Mungu? Wale ambao walipendana kwa ajili ya Allah azza wa jalla, ndio ambao urafiki wao na mapenzi yao na ukaribu wao utakuwa na khairi yaum alqiyama. Lakini wale ambao walipendana kwa ajili ya maslahi ya dunia wakawa wanalinganiana katika kumuasi Allah azza wa jalla, kila mmoja atakuja kung'ata kidole cha majuto siku ambayo majuto ni mjukuu, hana manufaa. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani. Mtu atang'ata kidole cha majuto, sema ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, lau ningelifuata ile njia aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, najuta lau nisingelimfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Kwa nini? Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, huyu amekuwa sababu ya mimi kupotea, nimepotea kwa sababu yake, baada ya kuwa tayari ukumbusho na haki na maelezo yako bayana. Kwa hiyo urafiki wenye manufaa, ukaribu wenye manufaa, mapenzi yenye manufaa ni yale ambayo watu wamependana kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na unatakiwa umpende mtu usimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Jambo la tatu katika kupata ladhat al-iman anahitimisha nalo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa an yakraha an yauda fi al-kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Mtu anatakiwa achukie kurudi kwenye ukafiri baada ya kuwa Allah amemuokoa, kama vile anavyochukia kutumbukizwa kwenye moto.
Mtu achukie kurudi kwenye ukafiri baada ya kuwa Allah amemuokoa, kama vile anavyochukia kutumbukizwa kwenye moto. Inawezekana tumezaliwa tukiwa Waislamu, lakini kipengele hichi kitakuwa na maana pana. Labda wengi wetu hatukukulia kwenye sunna, tulikulia kwenye bid'a. Baadaye Allah akatupa hidayah tukaitambua sunna. Kwa hiyo unatakiwa uchukie kurudi kwenye bid'a kama unavyochukia kutumbukizwa kwenye moto. Hii maana yake ni kwamba ile haki ambayo Allah amekuongoza unatakiwa ushikamane nayo, na ile batili ambayo Allah amekuepusha nayo unatakiwa uendelee kujitahadhari nayo na kuwa mbali nayo zaidi kila uchao. Wallahi, katika neema kubwa tulizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla ni neematul Islam. Lakini baada ya hapo neema inayofuatia ni neema ya kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Neema hii tumuombe sana Allah Azza wa Jalla atupe thabati, atujalie kuwa ni wanasuna haqqan, wanasunna wa kikweli kweli. Lakini vile vile uhalisia wa maisha yako unatakiwa udhihirishe kwamba kweli kule ulikokuwa kabla ya hapo unapachukia, si pazuri, na hapa ulipo hivi sasa unapaenzi, unapahusudu, unapapenda. Muislamu akiwa anaishi kwa namna hii, arubuniwe atakavyorubuniwa, atapeliwe, ahadaiwe atakavyohadaiwa, aghuriwe atakavyoghuriwa, hata siku moja hawezi kurudi nyuma akayacha yale ya sahihi akafuata ambayo si sahihi, hata kama ataahidiwa kupewa dunia na yale yaliyomo ndani yake. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yaliwahi kuwatokea haya, kina Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Ni mifano mizuri ambayo tunaweza tukakumbushana kwenye muktadha huu. Huyu sahaba alitiwa nguvuni na moja katika tawala ambazo si za Kiislamu. Alikamatwa kama mateka. Nafikiri ilikuwa ni mtawala wa Roma. Alimtia nguvuni Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Na huyu bwana alikuwa ameshapata taarifa kwamba katika watu ambao ni wagumu kuacha imani yao ni wafuasi wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huu ndio uhalisia waliokuwa wanauishi. Sasa leo Muislamu kuwa unaishiishi tu hujielewi, kila upepo unaokuja unakusomba wewe, bado hujakaa vizuri katika dini yako. Leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho kutwa uko kule. La, kuwa na thabati, kuwa na msimamo, kuwa na istiqama. Qul amantu billahi thumma istaqim. Ndio maana kina Abu Sufyan siku moja waliitwa na Hiraql adhimu Rum, kabla hawajaslimu hapo. Abu Sufyan kwa kuwa yeye ni mwenyeji wa Makka, huyu mfalme akataka amueleze baadhi ya habari zinazohusiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na wafuasi wa Mtume Muhammad. Katika yale aliyomuuliza akamwambia, hebu nieleze hawa wafuasi wa Muhammad huwa wanapungua au wanazidi? Kwa maana wale wanaoingia wanatoka au watu wanazidi tu kuingia na hawatoki? Akaambia hawa watu bwana, kila siku wanazidi, hawapungui. Herakli akasema hakadha al-iman idha khalata bashashat alqalb, hivi imani ndivyo ilivyo pale inapokita katika moyo. Kwa maana imani inapokita siku zote mwenye hiyo imani hawezi kurudi nyuma, mfanye utakavyomfanya. Wewe una neema ya sunna, inawezekana hujafikiria kurtadi, Allah tulinde, lakini una neema ya sunna, usifikirie hata siku moja kuitelekeza hii sunna kwa maslahi ya kidunia, iwe itakavyokuwa, urubuniwe utakavyorubuniwa, usikubali hata siku moja kurudi nyuma, utaipata ladhat al-iman. Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi baada ya kutiwa nguvuni, huyu mfalme akamwambia, naomba kitu kimoja, toka kwenye hii dini yako, Ingia kwenye dini yangu, nitakupa nusu ya ufalme wangu. Abdullah akasema, wachilia mbali nusu, hata ukinipa ufalme wako wote siko tayari. Akaendelea kumshawishi, kumshawishi, na dini yake ilikuwa ni dini ya Ukristo Nasara. Abdullah akakataa. Mwisho wa siku akamwambia, nitakuadhibu adhabu ambayo hajapatapo kuadhibiwa yoyote. Akamwambia, fanya utakavyo, wala mimi sina wasiwasi. Kweli ikafika siku ya adhabu, ukakokwa moto, ikawekwa sufuria kubwa jikoni, ikajazwa mafuta mpaka mafuta akachemka, yamekolea moto vizuri. Palikuwa na baadhi ya Waislamu ambao pia walikuwa wamekamatwa. Akachukuliwa Muislamu wa kwanza akatumbukizwa kwenye birika ya mafuta au kwenye sufuria ya mafuta, akateketea mpaka mifupa ikaachana na nyama. Abdullahi anaona. Akachukuliwa wa pili, kikafanyika hicho hicho. Hapa anayetafutwa ni Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi, kwamba je, atataraja aiwache imani yake? Lakini tayari anayatambua maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba unatakiwa uchukie kurudi katika ukafiri kama unavyochukia kutumbukizwa kwenye moto. Watatu akawa ni yeye. Lakini kabla ya kuelekezwa kwenye sufuria akaambiwa, ushaona wenzako wale wameteswa, unasemaje sasa? Yeye akasema, msimamo wangu ni ule ule. Akawa anakokotwa kupelekwa kwenye sufuria na yeye akatumbukizwe. Wakati yuko njiani akaanza kutokwa na machozi, anapelekwa kwenye sufuria akaanza kutokwa na machozi. Yule mfalme akaona yale machozi, na wale waliokuwa wanambeba wakaona yale machozi. Mfalme akasema, mleteni huyo, anaonekana ameshaanza kulegea. Bana, mbona unalia wewe? Unajutia msimamo wako, uko tayari kuingia kwenye dini yetu? Abdullahi, angalia jibu lake alilotoa, akasema, kinachoniliza sio hichi mnachofikiria. Mimi nalia kwa sababu nina nafsi moja. Mtanitumbukiza kwenye sufuria, nitakufa mara hii mara moja. Sasa najuta wallahi, natamani hata ningelikuwa na nafsi 100. Inakufa ya kwanza, kisha ya pili, kisha niendelee kuteketea muda mrefu, lakini maskini nina nafsi moja tu. Kwa hiyo nalia, mimi nitakufa mara moja tu. Watu wakaona huyu si mchezo, na wale walikuwa hawatanii, yani anachozungumza anamaanisha. Yule mfalme akamtazama akamwambia, unaonaje nikibusu kichwa cha au unibusu kichwa changu, alafu nikuache huru na niwaache huru hawa Waislamu wengine waliobakia. Abdullah akaona hili dogo tu kwa maslahi ya umma, akamwambia sawa. Akambusu kichwa, yeye akaachwa huru pamoja na Waislamu waliosalia. Akarudi kwa Umar ibn al-Khattab katika mji wa Madina. Umar ibn al-Khattab alipompokea Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi na kuelezewa lile tukio zima, akasema haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi, ni haki, ni wajibu kwa kila Muislamu kubusu kichwa cha Abdullah, na mimi ndiye ambaye naanza. Akasimama akambusu kichwa chake radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Wa an yakraha an yauda fil kufr baada an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Katika watu wepesi sana kurudi nyuma kwenye iman ni dada zetu kina mama. Allah tuhifadhi pamoja na wao. Mwanamke leo yuko tayari kuuza dini yake kwa sababu kuna bwana fulani amekuja ana maisha mazuri, anataka kumwoa, lakini si Muislamu. Kwa hiyo atakachoangalia ni ile mali kwamba huyu kweli sio Muislamu, lakini hela hii sio ya kuachwa hii. Kweli dini kule. Leo si wapo mabinti wa Kiislamu, wachilia mbali ndoa, mabinti wa Kiislamu waliozalishwa nje ya ndoa na watu ambao si Waislamu, kama ambavyo wapo Waislamu vijana wa Kiislamu wa kiume waliowazalisha mabinti ambao si wa Kiislamu. Hapa kuna dini gani? Maanake huyu mpaka amemzalisha huyu binti ambaye si wa Kiislamu, ishara ni kwamba yuko tayari pia kuungana naye katika dini.
Kama ambavyo huyu binti ambaye amezalishwa na huyu ambaye si Muislamu ni ishara kwamba na yeye yuko tayari pia kufuata dini ya huyu ambaye si Muislamu. Mwangalieni Ummu Sulaim, mama yake Anas radhiallahu ta'ala anha, alifuatwa na mwanamume wa Kiansar baada ya kufiwa na mumewe Mzee Malik. Alifuatwa na mwanamume wa Kiansar ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa katika mji wa Madina hapo kabla hajaslimu, Abu Talha Al-Ansari radhiallahu ta'ala anhu. Abu Talha Al-Ansari ni sahaba ambaye anatajika, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, na yeye alifanya maajabu ilipoteremka aya hii. Alikuwa tajiri mkubwa, anamiliki dhahabu, sijui anamiliki kitu gani. Akamfuata Ummu Sulaim, lakini alikuwa bado hajaslimu. Akamwambia, ya Ummu Sulaim, unaonaje nikakuoa? Ummu Sulaim akamwambia, mithluka la yuraddu walakinaka mru'un kafir, wewe ni mtu na heshima zako, huwezi kukataliwa, una aibu moja tu, wewe kafiri. Mithluka la yuraddu walakinaka mru'un kafir, mfano wako anapoposa hakataliwi, lakini wewe ni kafiri, kwa huu kafiri sikutaki. Abu Talha akamuuliza, lakini unajua mahari nitakayokupa? Nitakupa dhahabu na fedha. Akaambia, mimi sihitaji dhahabu yako wala sihitaji fedha zako, ninazohitajia ama ninachohitajia ni Uislamu wako. Kweli na mwisho wa siku alislimu Abu Talha, akamuoa Ummu Sulaim. Sasa mwanamke wa sasa Allah awastiri, maana huko ndo kuna mama zetu, dada zetu, mabinti zetu. Kwa hiyo tunapozungumza pia tunaweka na breki. Wanawake wa zama hizi wamekuwa wepesi mno kuziacha dini zao kwa ajili ya kiasi kidogo cha mali ambacho watahadaiwa kwacho. Sasa mwanamke anatakiwa yatafakari haya maelezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kama Allah kakupa taufiki, wallahi umeiona haki, ni kitu cha kung'ang'ania sana, ni kitu cha kushikilia sana. Usijaribu hata siku moja kuipoteza hii nafasi ulionayo, ukarudi kule kuchafu ambako Allah amekutoa akakuleta hii sehemu ambayo ina kheri. Ni mnatambua habari za ashabul ukhdud ambao Allah azza wa jalla kawaelezea katika suratul Buruj, annari dhati alwaqud idh hum alaiha qu'ud. Watu wametumbukizwa, watu wamechomwa. Kosa nini? Wama naqamu minhu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Hakuna kilichopelekea hawa watu kuadhibiwa isipokuwa tu kwa kumwamini Allah azza wa jalla. Mpaka ikafika wakati wa mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake mchanga, naye anataka kutumbukizwa kwenye handaki la moto. Mama akawa anataraddad, mama akawa anasita. Fakallama Allahu au fatakallama as-sabiy, yule kijana mdogo akazungumza. Yule mtoto mdogo ambaye alikuwa anambeba akazungumza kwamba mama yangu, usiogope wala usirudi nyuma, vumilia, kwani sisi tuko kwenye haki. Na hivi ndivyo ilivyo na ndivyo inavyotakiwa. Madamu uko kwenye haki, kuwa na thabati katika hiyo haki. Fastaqim kama umirt waman taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fastaqim kama umirt, simama sawa sawa kama ulivyoamrishwa, usiumbishwe. Maelekezo haya yanapewa Mtume, fastaqim kama umirt, nyooka sawa sawa kama ulivyoamrishwa, wewe pamoja na wale waliokufuata. Simama njia sawa, lakini waliokuamini pia wanatakiwa wasimame njia ya sawa. Kisha mbele akamwambia, wala tarkanu ila alladhina dhalamu, msiwaegemee wale waliodhulumu, msimili kwao, msiwafuate, fatamassakumun nar, mtachomwa, mtaingizwa motoni. Wachana na hawa ambao wanataka wakutoe katika haki. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha Wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a. Tumekupa sheria, dini ifuate, usifuate matamanio ya wale ambao hawatambui, hawajui. Ukiwafuata hawa siku unakuja kuadhibiwa. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatokunufaisha chochote mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Bwana Mtume yu'maru bil istiqama, na sisi wafuasi wake vile vile nu'maru bil istiqama. Ndio maana katika wasia ghali aliyohusia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipofuatwa na sahaba mmoja, ausini ya Rasulullah, Bwana Mtume akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim. Na katika sababu ambazo zinatusaidia kusimama katika njia sawa sawa ni kumwomba Allah thabati. Na hii ni sehemu katika dua zilizokuwa zinaombwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik, ambaye unathibitisha nyoyo za waja wako, hebu na mimi nipe thabati katika hii dini, nipe umadhubuti katika hii dini, nisiumbishwe. Allah anamwambia walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, kama sisi kukupa sio kukupa thabati, ulikaribia kumili kwa hawa watu hata kidogo. Kwa hiyo Allah akampa thabati Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wamemughuri kwa mambo mingi ili aache da'wa yake ya sawa, ili aache dini yake, ili aache msimamo wake kwa namna nyingi. Wametumia mali kumughuri kwa mali, kwa vyeo, labda kumuozesha na binti wazuri, lakini Bwana Mtume aliyakataa kata kata. Law wada'u ash-shamsa ala yamini wal qamara ala yasari ala an natruka hadha ad-din lan atrukahu hatta yudhhirahu Allah au ahlika duna. Wachilieni mbali mali, sijui vyeo, lau mtachukua jua mnipe na mwezi mnipe, ili niwache hii dini, siwezi kuacha hata siku moja. Fanyeni mtakalofanya, lakini niliposimama ndipo pasawasawa. Kwa hiyo tumuombe sana Allah azza wa jalla atupe thabati katika haki, atupe thabati katika kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika kushikamana na dini na sheria kwa ujumla wake. Lianna quluba bani adam baina isbi'aini min asabi'i arrahmani ka qalbin wahidin yuqallibuhu kayfa shaa. Nyoyo hizi za waja zote ziko kwenye vidole viwili vya Allah azza wa jalla, kama vile moyo mmoja Allah anageuza hizi nyoyo vyovyote anavyotaka. Kwa hiyo inawezekana hapa tunaongea kwa kujitutumua, kesho na kesho kutwa tumebadilika, siwo. Limadha? Lianna alquluba dhaifa walfitnatu khatafa, kama qala al-Imam adh-Dhahabi, kwa sababu nyoyo ni dhaifu na fitna zina nguvu. Nyoyo za wanadamu ni dhaifu na fitna zinavuta sana. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Allah azza wa jalla akupe thabati. Haya mambo matatu ukiyazingatia, anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, utapata halawat al-iman, utapata ladhat al-iman ile walioipata wale waliotangulia. Bilal al-Habashi radhiallahu ta'ala anhu aliadhibiwa, akaekewa majabali juu ya kifua, amkufuru tu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini ulimi wake ulikuwa haukati kusema ahad ahad ahad. Pamoja na hii adhabu anayoipata, lakini anaona ladha ya maisha ni katika kuamini kwamba Allahu wahidun la sharika lah, na hii ikawa inampotezea machungu ya kile ambacho anakihisi wakati anaadhibiwa. Khabbab ibn al-Arat anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anaambia ya Rasulullah, ala tastansir lana, ala tad'u lana, kwa nini usituombee nusra, tuombee kwa Allah azza wa jalla, tunaadhibiwa, tunateswa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia, vumilieni, kuweni na subra, hakika waliokuwa kabla yenu alikuwa mmoja wao anachukuliwa, unawekwa msumeno katikati ya kichwa chake, anapewa khiari ya vitu viwili. Cha kwanza aache dini yake ili asalimike, au aendelee na msimamo wake wa kumwamini Allah na mtume wa Allah, lakini apasuliwe vipande viwili. Walikuwa wanaendelea kubaki katika msimamo wa haki, na kweli walikuwa wanapasuliwa vipande viwili. Walakinakum qaumun tastajilun.
Lakini nyinyi mnafanya haraka. Kwa nini hawa waliopita waliweza kuvumilia kwa haya magumu waliopitana nayo? Sababu waliishi kwenye hii misingi, mahabbatullah wa mahabbatu rasulillah wa mahabbatu ba'dhum ba'dan lillah. Lakini vile vile walichukia kurudi katika ukafiri baada ya kuwa Allah azza wa jalla tayari ameshawapa nusra. Kweli mitihani itatusibu, changamoto zitatokea. Am hasibtum an tutraku walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ndio maana tunarudi kwenye ile kauli ya mmoja katika wema waliotangulia ambayo nilianza nayo, law ya'lamu almuluk wa abna'u almuluk ma nahnu fihi min ladha, lau wafalme na watoto wao wangetambua raha ambayo tunaipata, lajaladuna bisuyuf, wengelitupiga kwa mapanga ili kutupokonya hiyo ladha. Ni ladha gani hiyo? Ni ladhatul ibada, ni ladha katika kumwabudu Allah azza wa jalla, ni raha inayopatikana ndani ya ibada, ni raha inayopatikana ndani ya dini, ni raha inayopatikana ndani ya Uislamu. Lakini raha hii itapatikana kwa kuyazingatia haya matatu aliyoyaeleza, aliyoyataja, aliyotufunza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, umpende Allah na mtumewe kuliko mwingine yoyote. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu lillah, la yuhibbuhu illa lillah, na umpende mtu usimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, na kuchukia kurudi katika ukafiri, kurudi katika batil, kurudi katika bid'a, kama vile unavyochukia kutumbukizwa katika moto. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah atupe taufiki tuweze kuyasimamia yote haya, tumpende yeye pamoja na mtumewe, lakini tupendane sisi kwa sisi kwa ajili ya Allah, na tuchukie kurudi katika batil baada ya kuwa tayari Allah ametuonyesha njia ya haki na ametuweka katika mstari wa haki. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.